Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya mwendokasi ambayo ni offshoulder na lastiki kwa juu, pia ina lastiki chini ya ziwa kama ambavyo iko inaonekana kwenye picha hii. Basi tuanze pamoja.
Tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata gauni letu na kushona, ambapo vipimo vya nguo yetu hii: bega ni 15, kifua ni 38, chini ya ziwa upana ni 34, urefu wa gauni letu ni 50, lakini pia kutoka juu ya bega kuja chini ya ziwa ni inchi 12. Basi tutakunja kama ifuatavyo. Tumekunja namna hii kama mnavyoona, kwa chini pako hivi. Kwa hiyo tape measure yetu tutaiweka hapa, kisha tutapima urefu wa gauni yetu ambapo urefu ni 50, lakini kumbuka hii ni offshoulder. Kama ni offshoulder tutatoa inchi 5. Kama tutatoa inchi 5 ina maana itakuwa ni 50 kutoa inchi 5 itabaki 45. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa kwenye 47 hapa. Pima bega. Bega letu ni 15, kwa hiyo ni 7.5, tutaongeza na inchi na nusu inchi itakuwa kwenye 8. Maeneo haya naona hili ni bega. Kwa hiyo tutashepu vizuri shingo yetu sehemu ya bega namna hiyo. Tutatoa zetu inchi 5, lakini tutapunguza na nusu ya kushonea, kwa tutatoa kama 4.5. Tutapima kwapa yetu. Kwapa ni inchi 8, iko hapa ni 8.5 maeneo haya. Tutaweka alama, kisha 8 ya huku sehemu ya bega tutaishusha na hii sehemu. Tutapima 8, tutaendelea kupima 8. 8 iko hapa. Naona. Kutoka hii sehemu tutapima kifua chetu ambacho ni 8.5. 8.5 iko hapa. Naona. Kwa hiyo hii ndio sehemu. Tutaongeza na inchi 1.5 ya kushonea hapa, kisha tutatengeneza kwapa yetu namna hiyo. Na kutoka hii sehemu tutanyoka mpaka mwisho, tutakata. Tutaanza kukata. Tutakata hivyo kwa juu kama mnavyoona. Tutarudi na kwa huku chini. Basi kwa chini pia tumekata hivyo kama mnavyoona. Namna hiyo. Tutakwenda kukata na kipande cha pili kama hiki. Tumeshakata vipande viwili vya gauni yetu kama ambavyo mko mnaviona hapa. Kifuatacho tutakwenda kushika namna hii. Hichi ni kipande kimoja kwa juu. Tutapima kuja sehemu ya chini ya ziwa kwenye inchi 12 hapa, lakini tutaongeza na inchi 1 kwa sababu kutaunga na huku chini tutaunga. Kwa hiyo tutaweka kwenye 13 au 12.5 hii sehemu. Na baada ya hapo tutanyosha mstari wetu. So 12.5, 12.5, 12.5, 12.5. Tutaunganisha hizi points. Tutaweka na kipande chetu cha pili ili tuweze kutoa kopi. Hii ndio sehemu ambayo tutaweka lastiki, na hii ndio lastiki yetu ambayo tunakwenda kuweka kwenye gauni letu. Ikumbukwe sehemu chini ya ziwa upana tulisema ni 34, kwa hiyo tutakwenda kupima lastiki. Kwa hiyo sisi tutapunguza kama inchi 3. Kwa hiyo tutakwenda kushona hivi. Hii lastiki itakaa kwa ndani, sema niko naonyesha kwa nje ili muweze kuona.
Huku kwa ndani rangi ni nyeupe, kwa hiyo ni ngumu kuona tukichora mstari. Kwa hiyo utakuwa unaweka hivi, unashona, unashona juu ya lastiki, unavuta, unashona, unavuta, unashona, unavuta, unashona mpaka mwisho. Ukishamaliza hivyo, utapiga tena mstari wa pili na mstari wa tatu kwa hichi kipande na kipande cha pili, lakini ikumbukwe lastiki itakuwa kwa ndani. Basi wapendwa, kama mnavyoona nimeshona sehemu ya lastiki hivi, huku ni kwa nje na huku ni kwa ndani. Kwa hiyo nimepitisha nyuzi tatu, mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Kifuatacho utarudi huku sehemu ya bega, ambapo ikumbuke bega letu ni 15. Kwa hiyo 15 mara mbili ni 30. Kwa hiyo kama ni 30, tutaangalia mzunguko wa bega. Mzunguko wa bega ni 42. Tutachukua 42, tutatoa 30, tutabaki na 12. Kwa hiyo hiyo 12 tutakata vipande ambavyo vitakaa sehemu ya bega. Kila upande kutakuwa na inchi 6. Basi tumeshakata vipande vyetu viwili ambavyo vilitakiwa viwe na inchi 6, lakini tumeweka inchi 7 ambayo inchi moja ni kwa ajili ya kushonea nusu inchi kila upande, na tumeweka upana wa inchi 4. Tutashona kama ifuatavyo. Utakishika hivi, utakikunja namna hii, utashona hapa, na upande wa pili utafanya hivyo, utaweka hapo, utashona hii sehemu, itakuwa hivi. Tutachukua kipande chetu cha pili, tutakwenda kushona hapa pia, tutakazia, na huko tutashona, tutakazia. Basi wapendwa, kama mnavyoona nimeunga hivi vipande vyetu viwili, na ikumbukwe mzunguko wa bega tumesema ni 42. Kwa hiyo hii sehemu tutakwenda kuipima na 2. Kwa kifuatacho tutakwenda kutengeneza cape yetu huku. Tutakwenda kukata vipande viwili kwa sababu kitambaa chetu hakitoshi kukata mara moja. Tutatumia kanuni ya sorotoboa ambapo tutachukua mzunguko wa bega 42, tutagawa kwa 6.28, tutapata 6.7. Namna hiyo. Hapa tumekunya mara mbili, lakini kumbuka kutakuwa na kipande kingine ambacho tutakunya mara mbili. Kwa tutachukua 42, tutagawa kwa 4, tutapata 10.5. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe na 10.5. Ni sawa, hapa tuna 10.5, kwa hiyo iko sawa. Na hii cape yetu itakuwa na urefu wa inchi 10, kwa hiyo tutapima palipo na 10, 10 hapa. Basi kama mnavyoona wapendwa, tumekata kipande kimoja ambacho kiko hivi kama kinavyoonekana hapa. Tutakwenda kukata cha pili kama hiki. Kama mnavyoona wapendwa, tuna vipande vyetu viwili kama ambavyo mko mnaviona hapa. Hivi hapa. Tutachukua gauni yetu. Hii ndio gauni yetu. Kifuatacho hivi vipande viwili tutakwenda kuviunga huku pembeni. Kwa hiyo utaunga hii sehemu mpaka mwisho, na upande wa pili utakwenda kuunga hii sehemu. Kisha ukishamaliza kuunga hiyo sehemu, tutakwenda kushona namna hii. Utashika kipande hiki, utashona, utazunguka shingo yote. Basi wapendwa, kama mnavyoona hii sehemu ya shingo, nimekwenda kuongeza hivi vipande hivi ambavyo tuliviunga sehemu ya kwapa, nimeviongeza kwa sababu tunaweka lastiki, nimeviunga kama mnavyoona hapa, nimekishona. Tumekuwa na upana wa 27 badala ya 21. Ngoja tupime tuone. Kama mnavyoona hapa tuko na 27 badala ya 21, na hichi kipande chetu cha juu tumekipunguza, tumekata kwa juu, ndio maana kimetoshea hii sehemu. Kwa hiyo badala ya kuwa na urefu wa 10 kiko kina urefu wa 8.5, sio mbaya kwa sababu hii ni offshoulder. Na baada ya hapo tumekata lastiki yenye upana wa inchi 30.
Ikumbukwe bega letu liko lina 42, kwa hiyo tumepunguza inchi 12 kwenye lastiki yetu tukatengeneza hii. Kwa hiyo kama itakuwa ni ndogo utaongeza, kama itakuwa ni kubwa zaidi utapunguza. Na tumekata hichi kipande ambacho pia kina urefu wa 27.5 kwa sababu tutakuja tukiunge. Hichi kitakuwa ni kwa ajili ya lastiki. Kwa hiyo tutaunga hii sehemu, tukishaunga hiyo sehemu na lastiki pia tutakuwa tumeiunga hii sehemu. Baada ya kuunga tutakwenda kushona namna hii. Utakuwa unaweka lastiki hivi unashona. Hakikisha haushoni lastiki. Na kwa upande wa gauni yetu, kisha tutakwenda kuanza kushona. Tutaanza kushona kuanzia huku, tutashona mpaka mwisho, na upande wa pili tutashona, kisha tutaipinda. Okay wapendwa, kama mnavyoona tumeunga pembeni gauni yetu hii, na pia tumeshona lastiki yetu kwenye kitambaa namna hii. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kushona kwenye gauni. Tutakwenda kushona hivi. Utashika hapa, utashona mzunguko wote wa gauni. Basi wapendwa, mnaweza kuona tumeshona sehemu ya shingo namna hii. Kwa hiyo huku ni kwa ndani, gauni letu litaonekana namna hii. Na huku ni kwa nje, gauni letu litaonekana namna hii kama ambavyo liko linaonekana hapa. Basi tulijaribishie.
Na hili ndo gauni yetu baada ya kukamilika kushonwa. Kama kuna swali lolote, hujaelewa sehemu yoyote, basi usisite kuuliza.